Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kwa mara ya kwanza akiwa kama msanii rasmi wa Konde Music Worldwide, Anjella amepata shavu la kutumbuiza kwenye moja kati ya show ambazo zitafanyika mwishoni mwa mwezi huu wa 5 2021. Hii ni show ya kwanza ya Anjella akiwa kama msanii ambaye ametambulishwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, na wengi wanatamani kuona nini ambacho Anjella ataenda kukifanya, kwa sababu alichokifanya siku ya uzinduzi wake ambao ulifanyika kwenye headquarters za Konde Music Worldwide, mengi yaliongeleka, ambapo wengi walisifia performance yake, lakini pia walikuwepo ambao walikosoa performance yake ambayo alifanya siku ya uzinduzi wake ambao ulifanyika pale kwenye ofisi za Konde Music Worldwide. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza kuhusiana na burudani. Kitu ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikwambie usiache kupita pia kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ ili uzidi kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, huku tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao ni kwa sasa hivi wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno. Lakini pia tupo hapa kwa ajili ya Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na Anjella, Anjella bana kwa mara ya kwanza atapiga show ndani ya Royal Tugimbe ambayo iliyopo jijini Mbeya. Itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021. Anjella atakuwepo anatumbuiza pale, na katika show hiyo ambayo imepewa jina la Habari Cheers After Party. Inaonekana kuna party ambayo inaitwa Habari Cheers, so party yake itafanyika hapo. Baada ya hiyo issue kufanyika, hii itakuwa ni after party ambayo itafanyika kwenye hoteli ya Royal Tugimbe. Ni moja kati ya hoteli kubwa sana iliyopo jijini Mbeya. By the way, Anjella amesindikiza bango hilo kwa kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mbeya inaenda kuwa katika historia ya maisha yangu kwa kuwa jiji la kwanza kufanya show tangu nitambulike rasmi kama msanii wa muziki. Kwangu ni kubwa sana na naomba baraka zenu wakazi wa Mbeya na miji ya karibu. Tukutane tarehe 28 Mei 2021 Royal Tugimbe Mbeya. Akatagi pale wizara underscore habari. Inaonekana kama vile hii issue imeandaliwa na Wizara ya Habari. So shavu hilo Anjella amelipata na itakuwa ni show yake ya kwanza ambayo anaenda kuifanya. By the way, hii ni show ya corporate, sio show ya kinyonge sana ambayo anaenda kuifanya Anjella. Lakini pia hata Harmonize, unajua akiwa kama bosi lazima aweze kumsupport kwa sababu hii ni show yake ya kwanza, ikiwa ni miezi miwili tu imepita toka atambulisho kama msanii rasmi wa Konde Music Worldwide. Kuna msanii wako anapata show, basi unaona kabisa kwamba msanii wako ana impact kwenye muziki wake ambao anaufanya na watu wamempokea vizuri kiasi cha kwamba mpaka amepata shavu la kutumbuiza kwenye show hii hapa ambayo ni corporate show, yani show ambayo wanahudhuria watu ambao wako vizuri, viongozi mbalimbali. So it means msanii wako ana hadhi fulani ya kuweza kutumbuiza kwenye sehemu ambazo zenye hadhi pia. So Harmonize pia ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Anjella kupata show na ameandika kwamba The Queen live in Mbeya, akamtagi first gig, melewa, akaweka emoji cha dola pamoja na mataa, yani kwamba mwanzo ndio tayari na umeshaianza safari ya kuingiza pesa. So Anjella, nenda kaingize pesa bana. Huo ndio ujumbe wa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na cover picha ambayo imetumika kama promotion ya show hii hapa ya Anjella ambayo anatarajia kuifanya Mei 28 mwaka 2021, au sio? Kama ulikuwa umemisi show ya Anjella ya kwanza kabisa, unaweza ukaitazama hii hapa show, alafu then unaweza ukahisi nini ambacho Anjella ataenda kukifanya siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 pale jijini Mbeya. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.
Ya kwamba ni wewe umenitakasa takasa. Yesu, kinywa hujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana haya.
Ni salama rohoni mwangu, niona amani shwari, ama nionapo shida kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, we salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Yeah. Oh, oh, oh. Ingawa shetani aliniteka alita moyo, kwani Kristo aliuona unyonge wangu, aliteswa kwa roho yangu, na dhambi zangu zote wala si nusu ziliwekwa